Dhamira ya kumtoa mama ndoo kichwani haiwezi kufanikiwa. Kama kwa hicho kidogo anachokifanya anafanya hayo. Waheshimiwa wabunge wenzangu, tuungane, tuibane Wizara ya Pesa itoe pesa kwa wakati, ipeleke kwenye mfuko wa maji. Itoe fedha kwa wakati, ipeleke ikalipe wakandarasi wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imesema hapa wakandarasi nchi nzima wanadai bilioni 534, na mmesema kuna miradi zaidi ya 1000 nataka kutekelezwa. Inatekelezwaje? Na tumeona tabia ya Wizara ya Fedha ikianza karibia na bajeti ndio wanaanza kutoa huku mwishoni. Tumetoka kuzungumza wizara iliyopita, Wizara ya Ujenzi, pesa hazijaenda. Na hii tabia ya kuacha Wizara ya Fedha, TRA wanakusanya pesa, hawapeleki kwenye maeneo ambayo yamewekewa uzio, maeneo nyeti. Tulizungumzia mfuko wa barabara, Mheshimiwa Mdee ametoka kusema. Leo mfuko wa maji, kwa nini pesa haziendi? Hili ni swala la kikatiba. Fedha ambazo ziko kwenye uzio zinatakiwa ziende zote. Haya, hiyo miradi majimboni kwetu itakamilishaje? Wakandarasi watalipwaje? Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Mara peke yake, mkoa wa Mara wakandarasi, amini mkoa wa Mara madeni ya maji ambayo yapo bilioni 5.3. Suppliers peke yake wanadai bilioni 1.9. Wakandarasi wanadai bilioni 3, bilioni 3.3. Sisi miradi ya mkoani kwetu kule itakamilishwaje? Na hapo kwenye mamlaka yetu ya mji wa maji, mradi tu wa Balili umeisha, lakini mkandarasi bado anadai milioni 400. Ukienda Kisangwa bado anadai milioni 150. Nenda Misisi bado anadai milioni 150. Sasa haya mambo lazima tuyaseme. Na wakati huyu mtu apewi pesa, bado taasisi za kiserikali zinatumia maji, zinadaiwa bilioni 61. Hizo mamlaka zetu za maji zitajiendeshaje? Na Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana ilikuwa bilioni 26. Imeshoot mpaka bilioni 61. Hatuoni aibu? Alafu mwananchi wa kawaida akichelewa kulipa bili tu ya 10,000, ya 5,000 anakatiwa maji. Lakini kuna watu wamekalia bilioni 61 ambayo inafanya halmashauri, ambayo inafanya mamlaka zetu za maji zishindwe kutekeleza miradi yake kwa wakati. Mimi nimeshawahi kukatiwa maji, nilichelewa kulipa bili na hiyo adhabu ilikuwa inanistahili. Kwa nini hizi mamlaka zingine zikatiwe? Kwa nini wananchi wasifikirie kuna watu ambao wanaweza wakatumia maji bure kabisa, lakini kuna wananchi maskini wanatakiwa walipe shilingi 10,000? Mheshimiwa Aweso, sisi ndio bunge tunapitisha pesa. Sisi ndio bunge tupo kwa niaba ya wananchi. Nenda kawakatie maji, unaogopa nini? Nenda kawakatie maji. Mtu ambaye halipi bili hastahili kupata huduma ya maji. Bilioni 61. Lakini mwananchi ambaye anauza mchicha kule atalipa maji kwa bili kwa 10,000, 5,000. Sio sawa. Tunataka msumeno ukate kote kote. Na nilitarajia waziri wa fedha au naibu wake yuko hapa. Naibu waziri wa fedha unanisikiliza, acha kuzungumza. Wakandarasi wanadai, mmekusanya pesa, pelekeni kwenye mfuko wa maji, wanawake waondokwe na adha ya kubeba ndoo kichwani. Sasa imagine sisi mamlaka yetu ya maji tu pale Bunda tuna miradi ya bilioni 14
Taarifa.
Taarifa.
Nilikuwa nampa taarifa Mheshimiwa Bulaya kwamba katika mamlaka zinazodaiwa ama taasisi za serikali, JWTZ inadaiwa bilioni 34, Jeshi la Magereza bilioni 31, Jeshi la Polisi bilioni 10 na nyingine nyingi.
na wizara kibao pia zinadaiwa. Wakatie maji wakose maji ya kunywea kahawa ofisini. Mheshimiwa Naibu Spika, natolea mfano tu namna gani hii wizara ipati pesa.
Kwetu sisi bilioni 14, tuna miradi 9. Mradi wa ujenzi wa miundombinu wa maji taka bilioni 1.7, imetoka milioni 500, bado bilioni 1.2. Mradi wa kusambaza maji kata ya Waliku bilioni 1.6, haijatoka hata shilingi. Mradi wa kusambaza maji Kisangwa kata ya Mchalo milioni 716, haijatoka hata shilingi. Mradi wa ujenzi wa bomba kubwa kutoka Migungani kwenda Mlima Kasakwa bilioni 1.2, haijatoka hata shilingi. Ujenzi wa tanki kubwa la lita 670,000 Migungani milioni 450, haijatoka hata shilingi. Ujenzi wa tanki la lita 225,000 kituo cha kusukuma maji Migungani milioni 250. Ujenzi wa tanki la lita 1.5 Kisangwa milioni 156. Ujenzi wa mitambo ya kusambaza maji Migungani hadi mlima Bomani milioni 750. Ujenzi wa mitambo wa mabomba katika kituo cha kusukuma maji Migungani hadi mlima Nyiendo bilioni 3.5. Hizi zote hazijatoka. Haya, mkurugenzi wangu wa jina anaitwa Esther anafanya kazi. Kama mjampa hizi hela hii atafanyaje hizi pesa? Na anafanya kazi, ameweza kuitoa mamlaka ya maji kutoka klasi C, sasa hivi tunajitegemea. Ameweza kukusanya pesa kutoka milioni 700 mpaka bilioni 1.2. Mpeni hizi bilioni 14 akamilishe miradi. Haya yote waheshimiwa wabunge, hayawezi kufanyika kama tusipoibana Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha haitaki kubembeleza mawaziri hao wakaombeombe hela kwa Mwigulu. Pesa tukipitisha bungeni, toeni ziende zikabadilishe maisha ya wananchi. Sekta ya maji ni muhimu. Maji ni hitaji la msingi. Miradi inawezaje kukamilika kama pesa hazitoki? Miradi inawezaje kukamilika kama taasisi za serikali zinakaa na bilioni 61? Hivi hela hizi zingetoka, watu wangu wenye matoke wangepata maji, watu wangu wa Bitaraguru wangepata maji, watu wangu wa Misisi na Kiwasi wangepata maji, watu wangu wa Kunzugu wangepata maji, watu wangu wa Changuge wangepata maji, watu wangu wa Bitaraguru wangepata maji, watu wangu wa Manyamanyama wangepata maji, watu wangu wa Balili wangepata maji, watu wangu wa Nyasura Zanzibar wangepata maji, watu wangu wa Bunda mjini wangepata maji.
Asante.